A scene laying bare the pain of loss. Tears of what has been and what could have become. Curtains have closed down for 8-year-old Glenn Karanja.
Na nilikuwa natoka upande ya State House napanda, mvua ikakuwa mingi. Vile mvua imekuwa mingi, kutana na watoto ya shule, nikauliza na mtoto iko wapi? Wakaniambia mtoto amebebwa na maji.
Priscilla Wanjiru, the mother of the late Glenn, cannot fathom that she's now without a child.
Nimepigiwa simu nikiwa hapa 58, nikaambiwa mtoto niharakishe, mtoto amenyeshewa sana. Sasa kufika pale junction nikakutana na watu wengi, sijui wanasema kuna mtoto ameenda na maji. Sasa ndio ametolewa hapa kama amekufa.
Mtoto wangu ananiambia wamejaribu kumfuruta wakashindwa kumfuruta. Ndio hii ingine wakaona kidogo tu hivi, ndio wakaona akitembea na maji. Sasa ninasikia niko chini sana juu hatukukuwa tunajua kutaenda hivi.
The family has pointed fingers to the leadership of Lenana Primary School, saying the incident could have been prevented.
Hao walimu wangefaa, wangesema, yani wangezuia venye wanaona climate iko, wangezuia mtoto asitoke shule. Hata afadhali wangenipigia simu juu wako na namba zangu, waniambie niende nikichukuaga mtoto. Mtoto anatokaga saa 9:30 hapo.
Lakini hiyo masaa yenye mvua imeisha, huyo mtoto ni kama wametoka shule na mvua.
It was established that Kirima village in Bahati constituency has no nearby schools and students are forced to travel miles away to access education. A tragic incident that has left the family devastated. Now school heads are being called upon to ensure the safety of students during this heavy rainfall season. Mombi Wambogo, K24 TV, Milimani, Nakuru County.